Kama unaandika, andika urafiki unaojali uhai wa wengine. Haleluya! Ndio maana napenda sana maisha ya Daudi. Daudi alikuwa ni dhahabu, Bwana anang'aa kwenye mapito yake, aliandaliwa. Na ukitaka kuwa kiongozi mzuri, soma Biblia, kakuwa kiongozi mzuri. Hivyo vita ofisini vyote utashinda, hakuna kitakacho kushinda, vyote utashinda. Na wanaume wanaogopa mende. Baba anapiga kelele, mama njoo! Mende hata kuvunjika mguu sababu ya mende. Ama wanaua panya nyumbani, hebu kaa huko. Anajifanya anakanyaga kumbe anamkwepa. Amepita. Wabariki watu wako, wainue, kutana na matatizo yao, kila mmoja ukampe kipande chake ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Kwa Yesu Kristo aliye hai, nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Sura ya 19 Samueli wa kwanza. Muue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha, na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya baba huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na babangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakuambia. Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli babaye, akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako, tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana, kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake kumpiga yule Mfilisti, naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia? Umuue huyo Daudi bure? Sauli akaisikiliza sauti ya Yonathani, naye Sauli akaapa, aishivyo Bwana, yeye hatauawa. Basi Yonathani akamwita Daudi, naye Yonathani akamjulisha mambo hayo yote. Kisha Yonathani akamleta Daudi kwa Sauli, naye alikuwa akihudhuria mbele yake kama kwanza. Baada ya hayo kulikuwa na vita tena, naye Daudi akatoka, naye akapigana na Wafilisti, naye akawaua wauaji mkuu, nao wakakimbia mbele yake. Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, akiwa na mkuki wake mkononi mwake. Naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, na huo mkuki ukaupiga ukutani, naye Daudi akakimbia akaokoka usiku ule. Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamteremsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singa za mbuzi kichwani pake na kufunika kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawezi.
Basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtazame Daudi, akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumuua. Nao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mto wa singa la mbuzi kichwani pake. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia niache niende zangu, kwa nini nikuue? Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samweli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samweli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa za manabii wakitabiri, na Samweli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, je, wako wapi Samweli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samweli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Bwana ayabariki maneno yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka huyu Jonathan ni mtoto wa Daudi, mtoto wa Sauli, na ndiye mtoto mkubwa. Na kwa sheria za kifalme, mtoto mkubwa ndiye anayerithi ufalme. Lakini kwa jinsi ambavyo Jonathan alikuwa na moyo mzuri, na ule moyo wake ulikuwa umejaa haki, ulikuwa ni moyo ambao haupendi kuona mtu akionewa. Suleiman na hekima yake hajawahi kuwa mpole kama Musa. Ingawa sasa upole unaoongelewa hapo una vigezo vya kimungu mwenyewe, kwa sababu tunafahamu Musa alikuwa na udhaifu wa kigugumizi, na watu wenye kigugumizi wana hasira sana, na Musa mnafahamu alishaua kule Misri, lakini ndiye mpole kuliko wanadamu wote. Sasa wewe unaweza ukanijaji kwa muonekano wangu, kwa ongea yangu, kumbe mbele za Mungu jamani, mimi ni mpole sana sana sana. Jonathan alikuwa na urafiki wa dhati kwa Daudi. Na kumbuka, hawakuwa ukoo mmoja, hawakuwa ndugu. Hata ukiangalia historia ya maisha ya Daudi, hakuwa mtu msomi, hakuwa mtu msomi, hakulelewa kwenye familia iliyokaa kistaarabu, ila familia yake ilikuwa ni ya wacha Mungu. Na yeye alikuwa ni mtu aliyepuuzwa mpaka na ndugu zake. Kazi yake ni kuchunga kondoo, lakini kule kule kwenye kuchunga kondoo Bwana alimtazama moyo wa Daudi na akapendezwa naye, na anamwambia Samweli, nenda kwenye nyumba ya Yese, yuko mtu aupendezaye moyo wangu. Sasa Daudi alikuwa hivyo hivyo, Mungu akamwandaa. Kiongozi anaandaliwa. Nani? Na kama hutaki majaribu, mpendwa, nilishasemaga dawa ipo ni moja tu, kufa. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake. Kumbuka hata Jonathan ni mtoto wa Sauli, kwa hiyo wote huenda wakawa na roho ile ile ya kutaka kumuua Daudi, lakini kwa sababu Tetea watu. Na ndio Mungu amesema atakayemwaga damu ya mtu naye damu yake itamwagwa na watu. Bwana atusaidie sana. Sasa Daudi moyo wake na Jonathan ukaambatana. Alipokamatwa na Jonathan, Jonathan akasema Daudi hawezi kufa. Pamoja na kwamba baba amedhamiria na kukusudia kumuua. Nikwambie ni kweli Sauli amedhamiria kumuua Daudi kwa sababu watu wenye vipawa ambao Bwana kawekeza ndani, watu hawataki wawepo, wanataka wafe. Hawataki hata kwenye ofisi yako ukiwa unafanya kazi kwa bidii, kwa weledi mzuri, wafanyakazi wenzako hawakuwazii mema, wanasema ana kihelehele. Mpendwa, komaa na kihelehele hicho hicho kitakuweka daraja zuri. Bwana asifiwe. Unafikiri mavyeti yako ndio yatakuweka kwenye daraja la juu? No, sio mavyeti. Sio mavyeti, hapana. Ni jinsi unavyojiweka mbele za Mungu na mbele za watu. Sasa Daudi alijiweka mbele za Mungu, akajiweka mbele za watu. Daudi, sijasoma mahali lini mahali Daudi akigombana na mtu. Nitafutie kwenye Biblia kama hadi kama Daudi akimuonea mtu, Daudi akigombana na mtu. Sijasoma mahali hapo. Ni haki yangu kisheria, lakini si toshei. Mungu hafuati itifaki za kibinadamu. Mungu ana itifaki zake, na utaishi kwa itifaki za Mungu Bwana, sio za mtu. Wewe kama itifaki za watu unaitwa, unatoka, lakini unajua bosi, unajua mimi sikusomea hicho kitu. Wewe ndugu amekupa kazi, ingia kazini, tafuta waliosomea waulize, fanya kazi kama wewe, gawana nao mshahara, shikilia ofisi. Sasa kwa nini nyamaza? Ndugu tulia. Ile kwa nini bwana adui atakusikia atakuua? Unaambiwa tulia, nyamaza. Yaani mimi nikae hapa napoteza muda wangu. Ngoja nitoke kwanza kidogo nikatembee tembee. Ukirudi usaili ulishaisha. Nini? Uvumilivu ulikushinda. Kuna wengi wamekosa kazi kwa sababu hiyo. Anajiita na mkosi, kumbe mkosi ni yeye. Usisingizie mikosi, huenda mkosi ni wewe. Bwana asifiwe sana. Asubuhi palipokucha anamwambia babangu, hivi mbona unataka kumuua Daudi? Daudi ni mtu mwema. Daudi alifanya hivi na hivi. Daudi tena hata alipokuwa Goliathi, wewe mwenyewe ulifurahi, tena ulimsifia, na Israeli wote wanampenda Daudi kwa sababu aliokoa taifa. Lakini baba, kwa nini unataka kujiingiza kwenye matatizo baba, kumwaga damu isiyo na hatia? Unajua kama Bwana aishivyo, sitakaa nimuue. Mpendwa, jihadhari na watu wanaopenda kuapa kwa jina la Mungu. Hata kama kaokoka, mtu huyo ni ajenti wa shetani na ni pepo mwenyewe kabisa. Kila kitu haki ya Mungu vile. Haki ya Mungu naijua wewe. Si uape kwa haki yako. Biblia imesema usiape kwa mbingu, kwa sababu ni kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, maana ni mahali pa Mungu pa kuwekea miguu yake, wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kubadilisha mtole mmoja kuwa mweupe. Ndiyo yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio. Ni kweli, si kweli, inatosha. Yaani bwana sasa kusaidia kitu kimoja bwana. Yaani haki ya Mungu sina hela kabisa yani. Haki ya Mungu. Hebu angalia hata mifuko yako. Haki ya Mungu. Unamtolea mifuko nani? Hawa hata hapa wapo. Sasa Sauli anasema kama Bwana aishivyo sitamuua, lakini alianza kumfuatilia kumuua. Watu wenye kuapa sana ni waovu. Na kueleza ukweli, ukipita eneo palikuwa kimya, ukasikia, kuwa mwangalifu. Kama unaweza kukimbia, kimbia, kwa sababu ni signal wanapeana vibaka waliojificha kwamba kuna mtu anakuja, au mateja wanapeana signal.
Hiyo. Au kama unajiweza, kaa tayari, uandae mwili kisaikolojia.